Wametuletea watu kubakana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wakati hata ng'ombe hata mbuzi hazijawahi kukosea huo mtindo. Mimi nimeshasema nikifa mimi nazikwa nyumbani kule alikozikwa babu Chato. Wakati napitishwa sikujua kama nitakuwa rais. Nilikuwa ninasema wale hao marais wakifa tutawazika huko Dodoma. Sasa nimeingia mle nikashangaa, na mimi niende nikazikwe kwa Wagogo? Yaani nije nizikwe hapa kabisa kwa Wagogo halafu waanze kuchezea hapo nafisi zao. Lakini nikajaribu kuuliza wengine marais wastaafu, sitaki kuwataja majina. Nikawauliza, wewe ukifa tutakupeleka Dodoma? Anasema hapana, mimi nataka nizikwe mahali fulani alikozaliwa. Kwa hiyo nikajua hii hakuna mtu atakayetaka kuzikwa hapa, labda Malecela na Mheshimiwa Spika hapa kama anataka.
Lakini ninajua Watanzania wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini.
Tulipoingia madarakani, ndugu zangu, na hili nataka nilizungumze kwa sababu pamekuwa yanazungumzwa zungumzwa mengi. Tuliamua kutenga bilioni 18.77 kwa ajili ya kutoa elimu bure, kwamba mtoto ataingia darasa la kwanza mpaka sekondari asome bure. Na serikali tunachukua bajeti yetu katika hizi fedha kidogo tunazozikusanya tunazipeleka kwenye elimu bure, kwa sababu watoto wetu, watoto wa maskini walikuwa wanapata shida. Akienda shuleni anaambiwa huna ada, anarudi nyumbani baadaye hasomi. Tukasema hawa watoto wa maskini, watoto wa Watanzania lazima wasome bure. Sasa pametokea maneno mengine siku hizi nawasikia wanazungumza sana kwamba watoto wanapoenda kule wakipata mimba, akishatoka kuzaa arudi shuleni. Na unakuta hao walio na wanaozungumza sijui wao walipata mimba wakiwa shuleni. Nataka niwaeleze, tukienda kwa mzaa wa namna hiyo, kwa kusikiliza ma NGO yanakotupeleka, yanalimaliza taifa. Mtu ametoka pale amepata mtoto, amezaa, iwe kwa makusudi, iwe kwa raha yake, iwe kwa bahati mbaya, aende shuleni ameshazaa. Hawa wengine ambao hawajazaa si atawafundisha? Halafu akipata mimba tena ya pili anaenda nyumbani, akizaa tena anarudi shuleni. Anapata mimba ya tatu anaenda nyumbani, akizaa anarudi shuleni. Yaani tusomeshe wazazi. Nataka niwaambie, ndani ya utawala wangu kama rais, hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni. Amechagua maisha hayo ya mtoto, akalee vizuri mtoto. Lakini hata kama amepata mimba kwa bahati mbaya, yako mambo mengi ya kufanya ambayo yanaruhusu watu waliojifungua. Anaweza akaenda VETA, anaweza akajifunza kushona cherehani, anaweza akaenda kukopa akaanza kilimo cha kisasa, anaweza akafanya shughuli nyingine. Lakini ukishazaa, waranti ya kwenda shule za sekondari au msingi ni marufuku. Labda ukazalie chuo kikuu, uwe mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nini, we zaa tu. Lakini sekondari, darasa la kwanza mpaka sekondari, tunapeleka watu walio na watoto, tunapoteza maadili yetu. Watazaa mno. Itafika baada ya miaka kadhaa, mtajikuta darasa la kwanza wote wana watoto, wanawahi kwenda kunyonyesha, kwa sababu mchezo huo ni mzuri na kila mmoja angependa ufanye. Halafu panatokea watetezi wa mchezo wa ovyo wa kulipeleka taifa mahali pabaya. Narudia, katika kipindi changu kama rais, ukishapata mimba ni kwa heri. Lakini nitoe wito kwa vyombo vya dola, kwa sababu watakuja wengine watasema, je, wanaowapa mimba sasa wanataka mimi niyabadilishe maumbile?
Wanaowapa mimba kama ni mwanafunzi au mtu wa nje, sheria ipo na kuna miaka 30 na wasubiri. Kama ni mwanafunzi, huyu atakwenda kulea mtoto wake, huyu atakwenda kutumikia miaka 30, na mashamba tumeyafungia mengi. Zile nguvu alizozitumia kuzaa mtoto akazitumie kulima. Akitoka kule baada ya miaka 30, sisi tumepata mpunga wetu na yeye nguvu zimeshapungua, inawezekana atabaki na huyo huyo mtoto. Lakini kusema mtu umezaa halafu hao anawahubiria wenzake, unajua ilikuwa hivi, si nilijaribu hivi hivi tu, kwanza hata kuzaa ni rahisi tu. Wenzake nao watamani, nao wakazae, halafu warudi, halafu baadaye rudini shuleni. Watu wa ajabu sana. Hatuwezi tukalipeleka taifa hili katika maadili ambayo hayapo. Never. Lakini hawa wanaowatetea wazazi hawazuiliwi. Hizi NGO mbona wanajilipa hela tu, na hao wanaowafadhili kwa ajili ya kuja kupoteza taifa letu. Si wakafungue shule za wazazi? Kwani wakifungua shule hapo ya private wote wana watoto wawasomeshe, tutawazuia? Akishafanya hesabu 2 mara 2, kabla hajajibu amwambie mwalimu, nakwenda kunyonyesha kwanza mtoto wangu, namsikia huko analia. Hizi NGO zikafungue shule za wazazi, sio zilazimishe serikali. Ninatoa pesa ya bure hapa kwa ajili ya kusomesha watoto wanafunzi ambao wameamua kwenda kusoma, alafu nikasomesha na wazazi. Kwa hiyo Mama Salma, mimi nakupongeza, ulilisimama hilo ukalizungumza bungeni. Sisi wote tuna watoto. Hata kama mimi na mtoto wangu wa kike akapate mimba huko, halafu tena nimpiganie kurudi shuleni, waende wakafanya, halafu wataona kama nitawarudisha shuleni. Ni lazima tufike jamani, ndugu zangu wa Tanzania, hawa wanaotuletea haya mambo msifikiri wanatupenda sana. Wametuletea madawa ya kulevya, watoto wetu na wakuta wanatoa makamasi tu, hawawezi wakalima, hawawezi wakafanya nini, wao wanashangilia. Wametuletea watu kubakana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wakati hata ng'ombe hata mbuzi hazijawahi kukosea huo mtindo. Huwezi ukamuona mbuzi. Ninyi wachungaji mmeshawahi kuchunga, umeshawahi kuona hata ng'ombe anakosea au mbuzi au kondoo hata nguruwe au mnyama yoyote? Lakini tunaambiwa sisi wa Tanzania tuwe tunakosea mahali penyewe. Ni ujinga, ni upumbavu. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali wa Tanzania tujitambue, tumuogope Mungu, tujirekebishe. Haya mambo ya kukopi kopi, tutakopi na ya ajabu. Na saa nyingine wanaleta kwa michango misaada, wanasema tutakusaidia hiki, kumbe hata hayo wanayotusaidia ni mali zetu zimetoka huko. Unajua, lazima tujanjaruke basi, tujitambue ndugu zangu wa Tanzania. Tunajikaanga kwa mafuta yetu wenyewe. Tanzania imebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ni tajiri mno, tajiri. Na ndiyo maana ninapongeza sana watendaji na viongozi wa chama changu ambao wamekuwa wasimamizi wazuri wa maadili ya Watanzania. Niwaombe ndugu zangu wa Bagamoyo, tuendelee kusimama hivyo, tutafika na Mungu atatusaidia. Saa nyingine tunapata maana ya ajabu kwa kufanya mambo ambayo hayakuumbwa. Ninazungumza haya kwa sababu niko kwa watani zangu, kwa sababu ningezungumza mahali pengine wangesema mnamuona huyu rais. Lakini ninafuu zungumze aibu ili kuondoa aibu. Ukiichekea aibu itatumaliza. Na hapa kwa sababu kuna vijana, ni lazima tuwaenzi, tuwaeleze. Na niwaombe vijana wa maeneo haya Bagamoyo, tuchape kazi. Vya bure havipo. Nafasi imeshapatikana ya kuwa na viwanda vingi. Serikali inatengeneza mazingira mazuri ya kuwa na umeme, maji. Tuvitumie hivi kwa ajili ya kujenga Tanzania yetu.
Sisi wazee tutaondoka, mtabaki ninyi. Mjipange kwa ajili ya kutengeneza Tanzania mpya, Tanzania yenye mwelekeo, Tanzania yenye maendeleo. Mimi urais huu ni wa temporary. Pamekuwepo na marais wangapi? Alikuwepo Nyerere, amekuja Mwinyi, amekuja Mkapa, amekuja Mzee Kikwete, na mimi baadaye nitakuwa mzee, watakuja wengine. Lakini katika kipindi hiki lazima niwaeleze yale ambayo ninafikiri nina wajibu wa kuwaeleza.
Ni uhalifu uliopangwa.
Askari kuipeleleza simu ya mkuu wa nchi. Mimi binafsi naamini kuwa mtu wa Mungu ni mkuu kuliko rais. Imejulikana, imejulikana Bwana, imejulikana Bwana, imejulikana, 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 imejulikana tena, imejulikana.
Ni uhalifu uliopangwa.
Siri ya nchi ni matendo maovu wanayotenda watu wakubwa wajiitao watu na nusu. Hivyo ili sijulikane kuwa ni wao, basi hubaki kuwa siri ya nchi, kamwe hautajua. Imejulikana, imejulikana, imejulikana Bwana, imejulikana, imejulikana Bwana, imejulikana, imejulikana tena, imejulikana, imejulikana Bwana, imejulikana, julikana tena, imejulikana, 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 imejulikana Bwana, imejulikana. Anayetakiwa kuingilia faragha ya mtu ni yule mtu mwenye makusudi mema, mtu mwenye makusudi mazuri, tena kwa hiari yangu mwenyewe, sio kwa kulazimishwa tena. Kwa nini unilazimishe kuniingilia kwenye faragha yangu? Sio kitu cha ungwana hicho. Niache nikuruhusu kwa hiari yangu mwenyewe, sio kwa kulazimishwa. Imejulikana, imejulikana tena, imejulikana, imejulikana Bwana, imejulikana, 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 imejulikana tena, imejulikana, imejulikana tena, imejulikana. Askari siku zote haingilii faragha ya mtu kwa makusudi mema, bali yeye huingilia huku akiwa na mitego ya namna gani atapata data zako kamili ya kubane vizuri. Kwani tumeona kwa kiongozi wetu kaitwa Central, kahojiwa. Wakati anahojiwa alijua ni kwa nia njema, lakini mwisho wa siku imekuja kugeuzwa, kibao kikageuka, kaonekana mtuhumiwa. Mpaka ni mambo ya kushangaza. Hata unapokuwa unazungumza naye ni mtu anatafuta namna gani apate data zako vizuri, akuminye vizuri, kwani yeye kwake ni ulaji. Imejulikana, itajulikana na ijulikane tena. Imejulikana, imejulikana Bwana, imejulikana.
Hakuna mgeni Mmoja wa gari moshi
Alipowaona wenzake wanapanda, naye alikimbia mbio akapanda, asijue kuwa wana tiketi inayowafanya wapande gari hilo.
Na mgeni mmoja wa gari moshi
Alipowaona wenzake wanapanda, naye alikimbia mbio akapanda, asijue kuwa wana tiketi inayowafanya wapande gari hilo.
Alipokuja mkaguzi wa tiketi,
Akamuuliza, ndugu, tiketi iko wapi? Akamjibu, nimeona wenzangu wanapanda, nikakimbia na mimi nikapanda, nisijue kuwa wana tiketi.
Alipokuja mkaguzi wa tiketi,
Akamuuliza, ndugu, tiketi iko wapi? Akamjibu, nimeona wenzangu wanapanda, nikakimbia na mimi nikapanda, nisijue kuwa wana tiketi.
Ona yule bwana mkaguzi wa tiketi
Akamchukua yule asiye na tiketi, wakati huo gari linakimbia, akamtupa nje kwa hasira, na yule ndugu akasagwasagwa.
Na yule bwana mkaguzi wa tiketi
Akamchukua yule asiye na tiketi, wakati huo gari linakimbia, akamtupa nje kwa hasira, na yule ndugu akasagwasagwa.
Ona wewe ndugu,
Umewaona wenzako na wewe umeingia,
wanaimba wewe ndugu,
umewaona wenzako
eti wanaomba
na wewe umeingia,
Ona wewe ndugu,
umewaona wenzako
wanatoa sadaka
na wewe umetoa,
Ona wewe ndugu,
umewaona wenzako na wewe umeingia,
eti wanaimba Ona wewe ndugu,
umewaona wenzako na wewe umeingia,
wanaomba Ona wewe ndugu,
umewaona wenzako na wewe umetoa, usijue kwamba wameahirisha mambo mengi kwa ajili hiyo, ili wapate ile tiketi yao itakayowafanya wamwone Mungu wao.
wanatoa sadaka
Usijue kwamba wameahirisha mambo mengi kwa ajili hiyo, ili wapate ile tiketi yao itakayowafanya wamwone Mungu wao.
Ndugu,
Utalia, lia, utalia ukiwaona wenzako wanapumzishwa.
wewe, wewe,
Utalia, lia, utalia ukiwaona wenzako wanapumzishwa.
wewe, mlioimba pamoja,
Utalia, lia, utalia ukiwaona wenzako wanapumzishwa.
wewe, mlioomba pamoja,
Utalia, lia, utalia ukiwaona wenzako wanapumzishwa.
wewe, mliotoa sadaka pamoja,
Utalia, lia, utalia ukiwaona wenzako wanapumzishwa.
wewe, utalia ukiwaona wenzako wanapumzishwa,
Utalia, lia, utalia ukiwaona wenzako wanapumzishwa.
kwa maana utafanana na kijana mjinga ambaye alipowaona wenzake wanakimbilia gari moshi, yeye alitimuka mbio kwenda kuingia.
Utalia, lia, utalia ukiwaona wenzako wanapumzishwa. Utalia, lia, utalia ukiwaona wenzako wanapumzishwa.
Sasa kuna kitu cha ajabu, Alipoona wenzake wameshika mabegi, yeye hela ya kuchukulia nauli ya kununulia tiketi, alikimbia kwenda kununua libegi likubwa ili aonekane yeye ndo anayesafiri vizuri. La, kumbe alikosea pakubwa. Kasheshe ilikwenda kumkuta ndani ya gari moshi baada ya kuona hawakagui mabegi ila tiketi. Alibaki akishangaa. Ndipo yule mwenye kukagua tiketi hakumwonea huruma. Wakati gari moshi inakimbia akamrusha dirishani, kwa sababu aliingiza hasara kampuni. Utalia ukiwaona wenzako wanapumzishwa, kwa sababu wewe umeshikilia dini badala ya utakatifu. Hivyo utakwenda kujikuta mbinguni, Mungu anasema sikutambui. Wewe ni mchawi lakini una dini, ni malaya lakini una dini, ni mlevi lakini una dini. Hiyo dini ndio begi lako zuri tena kubwa, lakini kinachotakiwa ni tiketi, sio begi kubwa. Kinachotakiwa ni utakatifu, sio dini kubwa na zuri. Amen.
Utalia, lia, utalia, ukiwaona wenzako wanapumzisha. Utalia, lia, utalia, ukiwaona wenzako wanapumzisha. Utalia, lia, utalia,